Unatoa asilimia ngapi kwenye jezi nyekundu?
85.
Unatoa ngapi kwenye jezi nyeupe?
Kwa hiyo jezi nyeupe ile wamejitahidi, ile natoa asilimia 90.
Unatoa ngapi kwenye blue?
Kwenye blue kwa sababu haitofautiani na msimu uliopita naweza nikawapa 70.
70.
Yeah.
Kwa nini haitofautiane? Au tuirejelee msimu ujao? Tuone msimu ujao.
Ya msimu uliopita utofauti wake ni kwamba msimu uliopita tofauti yake ni kwamba hii hapa pembeni kuna kama kuna michirizi ya meupe imeweza kupita, lakini ukitazama ya msimu yani hakuna utofauti mkubwa sana.
Msimu uliopita
Utofauti ni mdogo sana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwa jezi ya blue na hapa 70 kwa sababu ni kama wamerekebisha kidogo sana. Ila kwa jezi nyekundu na nyeupe of course kuna vitu vipya sana, vitu vipya vimeweza kutokea kwenye jezi, vitu ambavyo misimu hivi karibuni haikuwepo. Misimu hivi karibuni tulikuwa tunaona jezi nyeupe na nyekundu utofauti wake ulikuwa ni rangi tu. Mara nyingi kulikuwa na jezi inafanana, yani tofauti inakuwa ni rangi. Kwa mfano ukitazama jezi nyeupe ya msimu uliopita na nyekundu ya msimu uliopita, utofauti ulikuwa ni rangi, lakini material yalikuwa ni yale yale. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko kidogo. Jezi nyeupe ina vitu vya tofauti ambavyo vipo. Kuna kama rangi nyekundu kwa chini kidogo imeweza kuna kama kuna namna imeblashiwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona kuna tofauti kati ya jezi ya nyumbani na ugenini, kwa sababu misimu kadhaa walikuwa haweki kitu cha tofauti kwenye jezi ya ugenini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza kuvitazama.
Okay.
Yeah.
Jezi ngoja tuione hapa. Ukitazama kwako unaona kipi kwenye jezi ya blue?
Ya moja nimesema kwa sababu jezi ya zamani si ya sasa hivi, kwamba Ya sasa hivi kuna michirizi mieupe imewekwa, ni kama unapotokea unaofuata mkono imewekwa michirizi ambako ndiko yamekwenda kuandikwa yale majina ya kwamba ile universal ya miaka
Ya zamani na ya sasa.
Anniversary.
Yes, sasa ukitazama ubunifu wa kwanza upo kwenye maeneo hayo. Ile blue haijatembea kote kama ambavyo labda msimu uliopita ilikuwa hivyo, haijatembea kote. Kuna sehemu pameachwa pamepakwa rangi nyeupe ambako yakafuata maandishi ambayo yamepita pale, unayaona ni maandishi, lakini pia kuna michirizi myeupe kwenye mikono. Kwenye mikono kwenye jezi ya blue kuna michirizi myeupe ambayo inafanana kabisa na ile michirizi ambayo imewekwa pembeni. Kule pembeni ndiko kutakuwa kunaonesha kwamba umevaa jezi ambayo Simba ina celebrate ama inafanya celebration ya miaka hiyo 90 ya toka kuanzishwa kwake. Kwa hiyo unaweza ukaona differential iko katika maeneo hayo, lakini kwa maana ya jezi ilivyowekwa ndani, kwa maana ya matilio na kutokubadilishwa kwa kiwango kikubwa kwa namna ya michoro ya katikati ya tumbo hapo ukipatazama, tofauti na jezi nyekundu ambayo kuna utofauti kabisa, unaiona michoro inatokea juu inashuka chini, inatokea juu inashuka chini, yani kuna design ya tofauti hapa. Design si kubwa ya
Hebu tuitazame kwanza jezi yenyewe, tuone jezi ya msimu uliopita, alafu tuone na jezi ya msimu huu, tuone kwanza matirio yake pengine yakoje. Maana pengine zinaweza zikafanana, lakini kuna vitu vingi pengine vya kutazama, pengine hata kwenye material designing yake pia ikoje. Hiyo ni jezi producer vipi tena producer? Mbona unaileta unaikimbiza? Unataka ukatolee mahali ukweni au? Isogeze kwa karibu hiyo. Nataka tolee mahali ukweni, maana ileta afu na kuikimbiza. Hiyo ni jezi ya zamani kama jinsi ya msimu uliopita, kama jinsi ambavyo inavyoonekana jezi ya msimu uliopita.
Uliopita. Na unaweza kuona kwamba utofauti ni ile upale shingoni kwenye V, kwa namna ambavyo imedesigniwa. Msimu uliopita ilikuwa ni raundi, lakini ya sasa hivi ni V. Lakini ukija kwenye rangi msimu huu kidogo pembeni humu pembeni kuna michirizi meupe ambayo imeweza kuongezwa na kuandika hayo maandishi ambayo ameweza kuandika. Lakini mikononi pia unaweza kuona kwamba msimu huu kidogo Kumebaki vile vile.
Kumebaki vile vile.
Kwa hiyo ndio maana nimesema kwa hiyo jezi, kwa hii jezi inaweza ikatoa asilimia 70 kwa sababu ni kama wamebadilisha vitu vichache sana kutoka ile jezi ya msimu uliopita. Ila kwa nyekundu na nyeupe na hapa asilimia nyingi kwa sababu kuna utofauti mkubwa na jezi ya msimu uliopita. Sababu msimu uliopita utofauti wa jezi nyeupe na jezi nyekundu ilikuwa ni rangi tu.
Lakini ukitazama material kila kitu kilikuwa kinafanana. Yeah.
Ya sasa
Ya sasa nyeupe.
Na producer ione aiweke hapo.
Ya sasa.
Macho yaone kwa pamoja. Baada ya kuona kwa pamoja, bila shaka
Tuone nani ana ugonjwa
ya blue.
Ya blue.
Ya blue. Ya blue, achana na nyeupe. Nyeupe hiyo ukicompare na ya zamani ni ziko mbali kabisa.
Ni mbingu na ardhi.
Ziko mbali kabisa, ile kama ina nani.
Umeona?
Umeona eh? Umeona kama vile kuna mikononi kuna tofauti eh?
Mikononi kuna tofauti kwamba ile ya zamani ni kama ile rangi nyeupe ilikuwa imekolea zaidi.
Angalia utofauti
Lakini hii kuna Alafu rangi Rangi haijaweka kubwa sana kama ambavyo iliwekwa ya msimu uliopita.
hapo ameacha ka space ka blue. Ile nyeupe ni ile ile.
Ukija kwenye maeneo ya shingo, ukiangalia kuna kama V imewekwa pale, lakini msimu uliopita ilikuwa ni round.
Ngoja kwanza, kwani producer aweze kaziweka kwa pamoja zikakaa hapo ili zionekane?
Kwamba bado hujatofautisha?
Sasa unajua Unajua kuna vitu
Kuna kitu anakitafuta kama host. Au wewe unasemaje Kanda?
Mimi nasema hizo ni jezi.
Maana huenda ukasoma ukalimaliza hapa. Unasemaje?
Nasemaje kuhusu nini?
Kwenye jezi, yani huenda ukamaliza kabla hata haijawekwa hazijapangwa, kwamba kwa wewe unavyoona mimi naona 1 2 3, na Watanzania watakuelewa kwa sababu tunachozungumza ndio kile kile ambacho Watanzania wako nacho mtaani, wako nacho Arusha, wako nacho Mbeya, ndio hiki hiki ambacho Watanzania walioko Tunduma na maeneo mengine wanakiona. Maana yake tunapofanya analysis kwenye kit kwenye jezi hizi ambazo zimezalishwa, tunaangalia zile angle. Yaani tunajaribu kupima engo ya msimu uliopita na engo ya sasa hivi kwenye jezi ya blue kuna utofauti wa kiwango gani? Unaweza ukaona kwamba utofauti kwanza.
Umeona sasa hapo eh?
Kuna utofauti
Ipi la kuvutia hapo kati ya hizo mbili, kati ya msimu uliopita Rushine amevaa ya msimu huu, Elie Mpanzu kavaa, sogeza producer aonekane full Elie Mpanzu, namna hiyo. Kukiambiwa sasa wewe bwana chagua jezi moja wapo kati ya hizo mbili, ukiachana kwamba ile ni mpya, sasa tufanye zote sio mpya, maana unaweza kusema kwamba kwa sababu hii ni mpya ndio zote mpya sasa zimetoka kwa mpigo.
Yaani kwa jezi hii hizi za blue, yani ukifumba macho na mimi nikafumba macho, yoyote nitakayotoka nayo ni sawa tu, hazina quality, hazina utofauti mkubwa katika designing, kwa sababu huwezi kusema kwamba nachagua ipi kwa sababu kuna utofauti mkubwa. Maana yake labda tu utofauti utakuja tu kwamba hii ina miaka 90, ile nyingine ina miaka 90, lakini kwa maana ya ilivyo, yani ukichagua, yani kwenye jezi za blue hazina utofauti mkubwa yoyote ile unachukua unatembea.
Yani kama Design hajafanya kazi kubwa sana
Basi mimi nitachukua hata nani yake.
Utachukua bukta.
Bukta yake hiyo kinaonekana vizuri.
Sababu Kwamba angalia yale material yaliyoko kwenye jezi.
Ngoja kwanza, umeona hii bukta?
Angalia yale material ambayo hayana utofauti.
Umeona ile bukta leo vaa Elie Mpanzu na ile kule ya sasa. Hii huku ya Mpanzu kama ina nakshi vizuri.
Ndio maana nimekwambia yoyote ile ukipewa.
Mimi sio mtaalamu wa rangi.
Blue imekolezwa.
Ila naona.
Blue kwa Mpanzu kwa mwaka jana blue imekolezwa kidogo. Huko kidogo kuna vitu vyeusi vimepita kwa mbali. Ambapo hivyo ndio vinafanya design iweze kwenda tofauti, lakini kwa maana ya jezi zilivyo, hizi za blue zote zinatembelea daraja moja. Kama ni sehemu na kwenda, basi barabara ya kurudia na ulioanza nayo kutokea, maana yake inakuwa ni ile ile.
Yaani mimi sehemu ambayo nimeona wamepiga hatua zaidi ni kutofautisha jezi ya ugenini na nyumbani.